Inaonekana Karen Nyamu yeye hataki msamaha kutoka kwa Samidoh in a private way. Yeye anataka msamaha in a public way. Unafahamu tangu siku ambayo Samidoh alisafiri Marekani na kuzungumza pale kwenye airport, jambo hilo halikumfurahisha Karen Nyamu na alizungumza sana mambo mazito pale kwenye Insta stories na kudai kwamba hata amechoka kusimama peke yake. Sasa hapo jana Karen Nyamu alishare ujumbe fulani katika mtandao wake wa Instagram na baadaye BNN, yani Edgar Obare, akachukua na kupeleka kupitia Insta stories zake. Na bila kupoteza muda nataka nikupeleke kwa sababu hii ni story ndefu sana ambayo iko kule, kwa sababu pia Wakenya wameamua kuizungumza. Hapa ni katika Instagram ya Edgar Obare ambapo alianza kwa kushare hii picha ya Samidoh, na ya pili ikawa ni hii Insta stories za Karen Nyamu ambazo zimeandikwa "Those private apologies don't mean when there was so much public disrespect." Kwa hiyo inamaanisha kwamba huenda Samidoh aliomba msamaha chini ya maji na Karen Nyamu yeye hajakubali kwa sababu anadai kwamba alichomuonyesha in public ilikuwa too much. Kwa hiyo ni kama anataka msamaha kwa public. Okay. Edgar Obare tena akashare hii hapa ambayo inaonyeshana sasa mashabiki walianza kucomment hapo. Huyu akasema Karen anajaribu kusema anataka public apology ama Edgar Obare akasema yes. Huyu akajibu na kumwambia we these goat wives sijui tuite Audacity ama Odi Village ama Oda County, si atulie kama first wife bana. Okay. Huyu naye akasema unaona hiyo story ya Samidoh ni kama yeye huwa ana revenge haki. Kuna hii song ya Mutwe Mwega, yani sina akili mzuri. He singing about how he was gone through, okay, how he has gone through a lot in the same love of Madharaus, and the girl referred in the song didn't care. And then he says that he can't leave the girl or do anything because he love. Okay. Mwingine akaendelea kwa kusema then Ninja says that the girl will one day cry and make their whole family cry when he gets a good head sana. Okay, Mutwe Mwega kaendelea kwa kusema sina receipts, lakini kuna interview Samidoh alisema na hiyo song iko inspired na real life situation na pia what people go through. Uliza huku ID. Okay, peana airport. The song ndio hiyo ngoma ambayo inadaiwa kwamba ndio Samidoh alikuwa anasema hana akili mzuri. Kwa sababu ya hatimiliki basi sitakuchezea huo wimbo. Mbele kidogo kuna interview ya Samidoh na Jeff Kuria ambayo huyu alituma na kusema hivi: nimepata receipts. Interview ya Jeff Kuria 2 years ago. Samidoh said the song is art but 90% it's true story. What do I mean? This guy was hurt by Edith and vowed to revenge the hard way. I guess it's revenge time. Why do I think it's Edith? Edith ni mkewe Samidoh. Samidoh said he was never okay, he has never dated any other girl. The video saying the song is a true story. Wacha nitafute receipts ya Hana X. Edith ni yeye amewahi date, uone sasa what this guy is doing ni planned. I guess he meant it. He will revenge one and the time is now. Okay, sasa hiyo interview ndio hii hapa.
Ndirĩ mũtwe mwega rĩ, nĩ ũhoro wa ma kana nĩ art?
Rwĩmbo rũu rwĩna art, but 90% of the song nĩ true story. Wamenya ata rĩu artist yothe, kana nĩ mwandĩki wa mabuku, kana nĩ mũini, kana nĩ
Okay. Na mtazamaji, wewe mwenyewe umesikia 90% ni true story, lakini kuna art pale ndani. Kuna interview ambayo alifanya na Betty Kyallo, na hii anasema below interview with explains Samidoh has no ex and he kinda regret it. Kumbe all this time he is revenging on what Edith did. ID tuma kwa okay.
Sasa hiyo interview yake na Betty Kyallo ya K24 ndio hii hapa.
When? High After when? High school. Oh my gosh. You know those nice stories. High school. Which high school? Zile mafunky.
Alitransfer actually, akakuja hiyo shule akiwa form 3, mimi nilikuwa form 4.
Oh.
Okay. Na mtazamaji mwenyewe umesikia. Okay, hapa nao anasema jana Samidoh was performing at the Garage Thika. Okay, hii ni ya before aende US. One of his sponsors who seemed drunk silenced the crowd for a minute when he mentioned Karen Nyamu unexpectedly. He took mic from Jesse and singing to that he said, "Samidoh, ukienda majuu utaambia Karen alete watoto, okay, alete watoto awasalimie cause he will have missed them. He caused total distress." Okay, video yenyewe ndio hii hapa sasa ambayo huyo sponsor alikuwa akizungumza.
Na ngirisho nusu milioni tume yangu.
We, tunafurahia sana, mbarikiwe sana. Na Samidoh akifika US ataambia
No. No. Na ngirisho nusu milioni tume yangu.
We, tunafurahia sana, mbarikiwe sana. Na Samidoh akifika US ataambia
Okay. Hiyo video mtazamaji nitakuchezea yote mwisho wa hii video. Mwisho wa hii video nitakuchezea the full video ili upate kuitazama. Huyu naye anasema song translation, bring the children okay, to say hi cause I feel like I miss them. Okay, even if we divorced, the children are my blood. Okay, na basi ndio hivyo mtazamaji, story ya Karen Nyamu ndio hiyo. Bado ni kubwa sana na mazungumzo ni mengi sana kule mitandaoni. Kwa hiyo unaona kiasi gani hii story inazidi kukua. Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka katika posts ambazo huyu jamaa alizipost. Nikianza okay, hii nimekuchezea. Hii nimekuchezea. Alafu sasa kuna hii ya huyo jamaa ambaye alikuwa akizungumza pale kwenye stage. Nataka usikilize the full video.
sana.
No. Na ngirisho nusu milioni tume yangu.
We, tunafurahia sana, mbarikiwe sana. Na Samidoh akifika US ataambia nini Karen? Ndehera tana njĩtũgeithie ndĩkũigua ta ndĩratũmici ona okorwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa, tũu nĩ thakame yakwa.
We. Aya. Aya, aya, aya.
Okay, mtazamaji, maana ya huo wimbo ni kwamba Samidoh akifika US ataambia Karen nini? Niletee watoto niwasalimie, hata kama tuliachana, watoto hao ni damu yangu. Okay, inamaanisha atakuwa amewamisi. Na basi mtazamaji, ndio hivyo, na hii video nitaifanya kando pia, lakini hiyo ni baadhi ya mambo, hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kule mitandaoni. Maoni yako ni yapi kutokana na hayo? Hebu jamani niambie hapa kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.